Kwa majina naitwa Eliva Baraka Eliazaro, ni mkazi wa Mbezi Beach. Ni mshindi wa Magifti Double Double kiasi cha shilingi milioni 1. Nilipigiwa simu siku ya Jumatano nikaambiwa kwamba ni mshindi wa shilingi milioni 1 na nikatakiwa siku ya Ijumaa nije hapa ofisi za Tigo kuja kufuatilia hela yangu. Kwa kweli nilipopigiwa simu sikuamini kama ni kweli, kwa sababu tumeshazoea ni maneno tu, wakati mwingine unahisi ni watu wanapangwa, lakini kumbe ni kweli. Nilipofika hapa ndo nikaamini kwamba hii issue ni kweli wala sio uongo. Nimekuja hapa leo ofisi za Tigo na kweli sio uongo, maana hela nimeiona. Na washauri watu waendelee kutuma miamala kwenye Tigo Pesa, kutoa, kununua vocha, kununua vifurushi mbalimbali na kulipia bills mbalimbali, watashinda. Na mimi nimeshinda kwa njia hiyo ya kufanya miamala kwenye Tigo Pesa na kufanya huduma zingine mbalimbali kwenye Tigo Pesa. Hii pesa niliyopata kwa mwezi huu itanisaidia kuongezea kwenye biashara yangu.
Naitwa Idi Maulidi, mwanangu Ismaili alishinda Gift Double Double, kashinda vitu vya ndani, TV, friji, radio na kunichagua mimi kama mshindi mwenza. Kushinda Ismaili akaniambia toka siku ile ya Jumatano kuniambia, bwana baba mimi nimeshinda. Nikamwambia bwana wewe hutaki kunichanganya, niache mimi niendelee na shughuli au umechoka shughuli? Akaambia kweli tumeshinda. Ambia wewe ngoja tuendelee na shughuli. Kweli kuendelea siku kila wakati message, mimi nikaamini. Na mke wangu kwa bahati mbaya mke wangu alifiwa na babake. Ikabidi kwa mimi change ile safari ya kwenda kwenye 40 ya mzazi wake. Nikamwambia kwa ngoja niende Tigo. Na mke wangu sikumwambia chochote. Yaani mpaka sasa hivi siamini kama nitatia mzigo ndani hii friji, TV, radio, akirudi sijui atasikiaje mle ndani. Maana ataona nyumba mpya.
Nilipopigia simu nilipatwa na mshangao, yani ghafla nilikuwa nafanya kazi zangu mara simu inaingia. Nikaipokea, baada ya kuipokea ndo nakuja kupewa taarifa hizo, mimi ni mshindi wa Magifti Double Double, vifaa vya electronic ambavyo ni friji, TV, microwave na speaker ya muziki. Nimeshinda kwa njia ya kutumia Tigo Pesa, kununua vifurushi, kufanya miamala.
Tufanye miamala kila wakati kuweza kufanikiwa kwa Tigo. Mimi mwenyewe leo sikuamini, yani nimefanikiwa kwa kupitia mwanangu, na mimi nitajitahidi kadri ya uwezo.
Kwa majina naitwa Ahmed Yusuf Swai, ni mkazi wa Mikocheni, Dar es Salaam. Jumatano asubuhi nilipigiwa simu na namba 100 ya Tigo. Simu imeita imeita imekaa imeita, nikasema ngoja nipokee. Maana sehemu nilikuwa kuna makelele makelele fulani kidogo. Nikatoka sehemu nikaingia pembeni, nikaenda nikapokea ile simu. Sehemu yenye utulivu. Unajua ukipigiwa na namba 100 lazima utafute sehemu ambayo imetulia ukae uanze kuzungumza vizuri. Nikapokea ile simu. Halo? Tunaongea na Ahmed? Nikasema ndio mimi hapa. Bwana, tunakutaarifu umeshinda milioni 5 Magifti Double Double. Nikashtuka nikasema, nimeshinda. Unasema umeshinda milioni 5. Yaani hapo sielewi, unajua sielewi. Yaani kama nimevurugwa. Unasema umeshinda milioni 5. Nikamwambia okay, tunafanyaje sasa? Akaniambia Ijumaa inabidi ufike kwenye ofisi zetu hapa za makao makuu Tigo. Nikasema anyway, ngoja nisubirie. Sasa kuanzia Jumatano hiyo mpaka Ijumaa, yani roho inagonga. Sielewi yani. Asubuhi ikafika, asubuhi nikapigiwa simu Ijumaa, nikasema hapa sasa. Uje ofisini kwetu. Nikasema mguu mmoja. Nikafika hapa. Nikapokelewa na mlinzi hapo chini. Nikafika sasa hapo ofisini. Nikasema hapa sasa nimeamini kidogo, lakini ngoja kwanza. Nikaingia mpaka ofisini nikakaa, nikapewa maelekezo, nikasema hapa nimeshinda. Hapa hamna ubishi. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu mara nyingi huwa nafanya miamala Tigo Pesa, mara nyingine umeme unanikatikia usiku, muda umeenda, kwa hiyo nanunua kupitia Tigo Pesa kama vifurushi vikiisha. Mara nyingi mimi natumia sana Tigo. Natumia sana Tigo, ni mpenzi wa Tigo sana. Kwa hiyo nikaamini kweli nimeshinda. Kwa hiyo nimeshinda milioni 5, yani milioni 5 napokuambia nimeshinda milioni 5. Kwa hiyo na shida zangu kibao na mambo yangu ya kufanya na biashara zangu, naona hii itanisaidia, yani siamini, Siamini kabisa. Nafurahi kwa hili na nafurahi pia naweza nikawashauri watu waendelee kutumia Tigo, wanunue vocha, wanunue umeme, watume pesa, kila kitu. Watashinda. Mbona milioni nimeshinda, niko hapa. Niko hapa. I can't believe, sikuamini. Sasa hivi ndio nimeamini sasa. Na huu mwezi wa pendo nao, hii hela niloshinda, wa kwanza kabisa nitakayemfurahisha, nitamfurahisha mama yangu, nitamfanyia surprise. Alafu atafuata watu wengine na biashara zangu, ndio kitu ambacho nafurahia, nafurahi sana.